Asante sana. Good morning to everyone.
Morning, coach.
It's another big assignment. I don't think the results of JKT are a true reflection of their performances. I think Coach Ahmad Ali has done a very good job, very innovative team with a lot of technically very sound players. It's a project that I think has got a potential to grow, regardless of the results that they got initially. I think their goalkeeper, Chalamanda, is very decent. Otalo, the left back, is also very good. They've got Msengi and Pascal Musa in the central defense. They're also very good. Ronnie at right back is also a very decent right back, very offensive. And in the midfield, they've got Lusendazi and Bajana, who are also very good. Galapata as the 10 has also been very good. And I look at Peter Paul up front and Maka Edward as a left winger with Nudi on the right. It's a very decent team that cannot be taken for granted. We are not entitled to the results. We have to work very hard and do what we have to do to make sure that we minimize their threat, because in the last two matches, I also believe they're a bit unfortunate. They created some good moments. They play very dynamic football, and I applaud the work that is done by the coach. I think given time, the team is going to be very, very good. I'm not sure about the patience of the people and the supporters, but I honestly believe that team is playing very good football and the potential is very huge. Thank you.
Okay. Thank you, coach. Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu. Coach, talk with Young African and invite them to the stadium tomorrow.
Yeah, it would be nice to have our 12th player, which is our supporters, Wananchi. We will always invite you to be part of our good moments and our bad moments. Be part of us in all these moments. Your support gives us strength. Your support gives us the courage. Your support energizes us to work very hard and make sure that we try to keep you happy as much as we can. And the team, we may not be getting enough time to prepare, which is very unfortunate at this time of the season, because I would have loved to work a little bit more with the team, but unfortunately, the games are coming thick and fast so early in the season. I'm only on my fifth week with the team, and I'm happy with the 40 to 60 minutes that we are playing, but I'm still not very happy with our last 30 minutes, and I do believe we can only build on that with good training sessions, and unfortunately we are not getting enough because the games are very close, and I understand the reasoning behind, because we are hosting the AFCON and we have to make sure that the national team gets enough time to prepare the team, and we must support that and support that initiative. But the reality is that we are suffering in terms of the preparation of the teams, and I've already seen some bad injuries in other games that I watched as a result of teams not having had enough time to prepare. Thank you.
Is there any player who will miss the game tomorrow?
At this stage, I'm not sure, but it doesn't look like, except our long-term injuries in Clement and Job. But I think everybody else is available for selection.
Okay.
Thank you.
Thank you, coach. Naam, huyo alikuwa ni kocha wa Young Africa ambaye amezungumza namna ambavyo wao kama Yanga wamejiandaa kukabiliana na timu ya JKT. Ni wakati wa kumsikiliza Abutwalib Mshery ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Wao kama wachezaji wamejipanga vipi kukabiliana na timu ya JKT. Mshery, karibu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Habari za asubuhi. Tunaendelea na maandalizi ya michezo yetu ambayo inafuata mbeleni. Ukiangalia mechi zipo karibu sana, kila baada ya siku 4 mechi na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo tunajiandaa na michezo yetu Ila kwa sasa tunaangalia mchezo wetu unaofuata dhidi ya JKT.
Msheli, mchezo kati ya dhidi ya JKT utakuwa ni mchezo wa aina gani kimbinu kwenye wachezaji?
Always mchezo na JKT haukuwahi kuwa rahisi, mchezo mgumu kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri na wanakuja kwa plan. Kwa hiyo haukuwahi kuwa mchezo rahisi dhidi ya JKT.
Okay. Nakaribisha maswali kwa Msheli.
Naitwa Latifa Anafi. Swali langu kwako Mshery ni kuelekea mechi ya JKT. JKT wametoka kupoteza kwenye uwanja wa ugenini, nyinyi mmetoka kushinda. Hii inawazungumza nini kuelekea kucheza na timu ambayo imetoka kupoteza mechi kwenye uwanja wa ugenini?
Nadhani hiyo ndo kitu ambacho kitaifanya mechi iwe ngumu zaidi, kwa sababu mtu ambaye anatoka kupoteza game hatopenda kupoteza mchezo tena ambao unaofuata. Kwa hiyo atakuja kwa tahadhari, atakuja kwa umakini ili kupata matokeo kwa mchezo huu ambao upo mbeleni, kwa sababu ameshatoka kucheza mchezo uliopita umepoteza dhidi na Polisi, ilikuwa Arusha.
Polisi.
Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, mechi ngumu sana, wanahitaji kushinda mchezo huo.
Swali jingine? Msheli, zungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya leo.
Okay. Tunaomba mashabiki wa Yanga ikiwa kama kawaida yao kuja kutusupport, kwao ni muhimu sana. Uwepo wao ni wachezaji 12 katika mchezo wetu, kwa hiyo tunaomba sana wajitokeze kwa wingi waje kutupa nguvu.
Shukrani sana Msheli.
Shukrani sana.